Wa imma jahannam. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa illa, na si hivyo tu, kad kutibati shaqiyuhu au saiduhu, na imekwishaandikiwa hiyo nafsi, huyu ni mtu alhamdulillah ni mwovu, na huyu ni mtu bihikmati llah, kwa hikma za Allah, huyu mtu ni mwovu, alhamdulillah, huyu mtu ni mwema. Masahaba radhiyallahu anhum waliokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo kwenye makaburi, faqal, anasema Ali, qal faqala rajulun, mtu mmoja aliposikia habari hizi akashangaa, akapata uvivu wa kufanya masala ya kheri, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah tabaraka wa taala, afala namkuthu ala kitabina wa nadaa alamal, sasa je, basi si tukae tu tusifanye amali zozote, tusifanye fikra ya kwenda hija, tusifanye fikra ya kusali, si tukae kwa sababu ni kitu kimeshaandikwa, basi tuache kufanya vitendo vizuri. Anasema huyo sahaba, faqal, yani faajaba nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kwa kumjibu huyo sahaba, man kana min ahli saada, ikiwa huyo mtu, ikiwa katika nyinyi kuna mtu ameandikiwa ni mtu wa janna mwenye vitendo vizuri, fasayasiru ila amali ahli saada, basi automatically atajikuta yeye anafanya vitendo vya watu wema na anachukia vitendo vya watu wabaya. Kuna mtu hapa anakuja msikitini anasali, lakini ukimuita kwenye pombe anaangalia kulia na kushoto, Allah amuoni, basi anaingia anakunywa pombe. Lakini kuna mwingine kadari yake ni mtu saidi, basi ukimuita kwenye pombe anachukia kabisa, anafikiria kwa nini mtu huyu kaniita. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akumjibu bwana, wewe swali, akamwambia ikiwa mtu wa janna atafanya vitendo vya janna, wa man kana min ahli shaqawa, na akiwa mtu ni muovu wa jahannam, fayasiru ila amali ahli shaqawa, atafanya vitendo vya watu wa jahannam tu. Ndio tunayaona nje, watu wamekaa kwenye baa, unaumiza kichwa kitu gani wakati Allah tabaraka wa taala amekadiria hivyo? Hakuna kitu kinafanywa katika ardhi isipokuwa Allah ametaka. Hata mzinifu kwenye gesti Allah ametaka, ndio, lakini je, anaridhia? Na ndio anasema wama tashauna illa an yasha Allah, hamna kitu mnachokitaka nyinyi mfanye appointment zenu za wizi, zinaa, isipokuwa Allah tabaraka wa taala atake, ndio jambo linakuwa. Gesti zote zimejaa wazinifu, Allah ametaka subhanahu wa taala. Hatuna maana Allah ameridhia, kuna kutaka mashiatillah wa ridha, ametaka, lakini je, ameridhia watu waingie hapo? Hapana, Allah tabaraka wa taala aridhii. Ndio maana kaleta mwongozo. Kwa hiyo ametaka Allah tabaraka wa taala. Jukumu letu sisi ni madaia. Mwambie akhi, ndugu zangu katika imani na kuna sihini, jambo nalokuoneni la baa ni jambo la hatari. Hivi ni vitendo vya watu wa jahannam, tahamaki, msije mkawa ni watu wa jahannam. Basi hamna kuacha kula chakula kwa sababu ya maasi. Allah tabaraka wa taala amekadiria hivyo. Alipoyasema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma qaraa, kisha akasoma aya hii akasema, fa amma man ata wataqa wa sadaqa bilhusna fasanuyasiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilusra. Akaisoma aya hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hiyo inasema fa amma man ata wataqa, yule ambaye amejitolea mali zake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa anamtii Allah aliyomwamrisha na anajiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasadaka bilhusna, na akayakubali yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa na kukiamini kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Fasanuyasiru lilyusra, basi Allah anasema sisi tutamfanyia wepesi katika mambo yake. Wepesi kutoka kwa Allah, Sheikh, wepesi kwenye akili za watu. Mwanadamu hajawa muallaka na wepesi wote katika maisha ya dunia. Wepesi ni kutoka kwa Allah jalla laula. Basi akaendelea tena Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma hiyo aya, wa amma man bakhila wastaghna, ama yule mwenye kufanya ubakhili, si mwenye kujitolea katika masala ya kheri, wastaghna, na akawa na kibri kwa kile ambacho Allah amemkirimu kwa muda maisha ya dunia awe nacho, akafanya ubakhili. Wakadhaba bilhusna, akapinga maisha ya janna, akapinga mambo ya kheri, akapinga Qur'ani na Sunna na kuikataa janna.
Fasanuyasiru lilusra, basi Allah anasema anachukua responsibility za kumpeleka kwenye mambo mazito ya jahannam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa fi lafdhi, na imekuja katika lafdhi nyingine imalu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba zake, imalu, nyi fanyeni kazi tu, fanyeni juhudi ya kufanya vitendo vizuri. Fakullu muyassar, kila mtu atapelekwa kwa pale ambapo amekadiriwa. Mtu wa janna wepesi sana, akisikia darasa basi alhamdulillah, moyo wako unakuwa na raha, leo kuna darasa nitapata tu kitu cha kunikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Basi anafanya maandalizi, anatamani magharibi ingie apate darasa, na hasa durus kama hizi. Lakini mtu ambaye ni mtu shakihi, ni mtu muovu, hapendi masala ya khairi. Imekuja katika lafdhi nyingine, ama ahli saada, ama watu wa khairi, fayuyassiruna liamali ahli saada, Allah tabaraka wa taala atawafanyia wepesi kufanya vitendo vya watu wa khairi. Wa amma ahlu shaqawa, na ama watu wa shari, fayassiruna liamali ahli shaqawa, Allah tabaraka wa taala atamwepesishia pia vitendo vya watu wa jahannam. Thumma qara, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma hiyo aya, fa amma man ata wa taqa wa sadaqa bilhusna fasanuyasiruhu lilyusra wa amma man bakhira wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyasiruhu lilusra. Na katika baadhi ya riwaya inasemekana aya hizi zilishuka kwa Abubakar Siddiq, ndio sababu katika kujitolea mali yake. Hadithi hiyo falilahi alhamdu ameisimulia al-Imam Bukhari katika kitabu Janais, babu mauidha. Inajuzu mnapokuwa kwenye makaburi kufanyana dawa na sio kusoma Ikhlasi 50, Al-Fatiha 70 na matangazo, si kutakuwa hakuna nini. Tufanyeni dawa, mauidha, tuelezane bana, sasa hivi sisi tunaondoka, wanakuja malaika wawili kwa al-akhi tuliomzika, watamuuliza dini yake, watamuuliza nani alikuwa anamwabudu, watamuuliza kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tumuombee ithbati, Allah amthibitishe kila mtu kwa lugha yake. Ya Allah mpe ithbati, ya Allah sisi tunamjua, ya Allah, ya Allah, basi. Kwa hiyo ikiwa mtu wa ithbati, alhamdulillah, atazungumza, wala hakuna kufundishwa maneno. Ameishi katika bid'a, yani khurafat, ameishi nje ya manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mtu wa bid'a, mtu wa maulidi, mtu wa khitima, mtu wa ramli, mtu wa maduadua, hata aeleweke asili yake. Leo hii unataka umfundishe kwamba alana yatika almalakani, itamsaidia nini? Hiyo ni hadithi ya kwanza ambayo inaelezea qadari ya Allah tabaraka wa taala. Ya pili, kama tulivyoona kwamba kila mtu ameshakadiriwa maisha yake. Hadithi nyingine, wa an Imrani ibn Husaini radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Imrani mtoto wa Husaini radhiyallahu anhu amesema, qila ya Rasul Allah, palisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Allah, aulima ahlul janna min ahli nnar, hivi wanafahamika watu wa janna na watu wa jahannam? Allahu tabaraka wa taala anawajua. Faqala naam, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio. Qila fafihim ya'malu al-amilun, na wao wanafanya vitendo vya watu wa janna na wao wanafanya vitendo vya watu wa jahannam. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu muyassar lima khuliqa lahu, kila mtu Allah tabaraka wa taala anamfanyia wepesi kutokana na vile alivyomuumba, kwamba huyu wa janna basi mashallah anaishi katika maisha ya janna, vitendo vya watu wa janna, na huyu wa jahannam anapita huko huko, vitendo vyepesi kwake, wizi, ujambazi, uongo, zinaa, yani ni kitu chepesi kwake, mpaka anajisifu kwa watu, ana proud mbele ya watu kwamba na yeye ni mbabe mjeuri sana. Kumbe Allahu tabaraka wa taala amemkadiria hivyo. Hadithi hii amesimulia Imam Bukhari na Muslim, ni muttafaqun alayhi. Wa fi baadhi turuq al-Bukhari, na katika baadhi ya mapokezi mengine ya Imam Bukhari rahimahullahu taala anasema kullu ya'malu lima khuliqa lahu au lima yassir lahu, Yusrahu. Kwa hiyo kila mtu atafanya vile vitendo ambavyo Allah tabaraka wa taala amemkadiria yeye. Imekuja hadithi nyingine ikhwa, kutokana na hii hadithi tunasema inatia msisitizo kwamba ndio sisi tumeumbwa na vitendo. Kwa hiyo mimi kukaa hapa si kwa akili yangu, kwa uwezo wangu, hii ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala alionikadiria mimi niwe hapa, na namshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Toka asubuhi baada ya Allah kuniamsha, alhamdulillah, nimepata sunnatu qabliya, salatu alfajr falilahi alhamdu, adhuhuri nimepata, alasiri falilahi alhamdu, maghrib tumeswali pamoja, insha Allahu aalam. Lakini toka asubuhi nikitazama kadari yangu kwa Allah, alhamdulillah, safi tu, kwa sababu nimefanya yale mambo anayataka. Sijaenda kuzini, sijaipa cha mtu, sijasema uongo toka asubuhi. Nafsi, hasibu anfusakum kabla an tuasibu, zihesabuni nafsi zenu kabla zihesabiwa. Kwa hiyo unatazama kadari ya leo, mimi alhamdulillah, kadari ya leo mashaallah. Na wewe itazame nafsi yako leo, imepatikana swalati alfajiri? Kama hakuna, jua kadari yako ya leo sio alhamdulillah. Haiwezekani wewe ukadiriwe ni mtu wa janna halafu leo ukawa una wasiwasi, hauna wasiwasi kwamba leo umeacha kusali, hamna tabu, sio wajibu. Lazima uiulize nafsi yako. Ndio maana ya hadithi hiyo. Imepokelewa hadithi nyingine pia alhamdulillah, an Abi Aswad Ad-Duali qal, anasema qala li Imran ibn Husaini, aliambiwa na Imran ibn Husaini radhiyallahu anhu, araita ma ya'malu an-nasu al-yawm wa yakdahuna fihi ashay'un qudhiya alayhim wa madha alayhim min qadari qad sabaqa. Aliambiwa, unaona vitu ambavyo watu wanavifanya leo, kila namna ya maisha yao, hii ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala waliokadiriwa na imekushapita. Au fima yastakbiluna bihi mimma atahum bihi nabiyyin wa thabatat alhujja alayhim, au yale yote ambayo mtu anayapigania katika maneno ya mitume alayhim salatu wasalam, ameamini kile ambacho mtume sallallahu alaihi wasallam amemfundisha. Yote haya au mambo ya baadaye, yastakbiluna bihi, mambo ya baadaye mtu anaweka nia inshallah, na nia ya kufanya jambo fulani. Ikiwa nia yangu imekuwa muwafaka na kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutafanya, basi tutakutana, lakini sharti iwe muwafaka na kadari ya Allah, sio mimi na uwezo wa kupanga mambo ya kesho. Basi alhamdulillah, jambo hilo linakuwa. Kwa hiyo anasema hii ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakultu, nikamwambia Imran bin Hussein, bal shay'un qadha alayhim wa madha alayhim. Imran bin Hussein akasema naam. Huyu alikuwa kama anauliza swali juu ya hayo. Imran bin Hussein akasema naam, vitu vyote Allahu tabaraka wa taala amevikadiria. Basi nikamuuliza afala yakunu dhulman? Faqala, au akaniuliza afala yakunu dhulman, hii sio dhulma kweli bana? Kikiwa Allah amemkadiria mtu, amemuumba bana, alafu anamkadiria kumwingiza katika moto wa jahannam bana, anamkadiria matatizo katika ardhi, sio dhulma hii bana? Basi anasema qal fafazatu min dhalika faz'an shadidan wa qultu, nilipatwa na fezea, nilihuzunika muhuzuniko mkubwa sana, nikapata na huzuni kwamba Allah tabaraka wa taala anaweza kuwa dhalim. Wama Allahu bidhalim lilibadi, na Allah tabaraka wa taala amejisifu sio dhalim kwa waja wake, nakuwaje tena? Kwa hiyo nikasema kullu shay'in khalqullahi wa malaku yadahu fala yusalu amma yaf'al wa huwa yasalun, kila kitu ameumba Allah tabaraka wa taala na yeye ndiye mwenye kukimiliki, anafanya vile anavyotaka yeye, anafanya na atatuuliza sisi, na yeye hataulizwa. Kwa hiyo Allah hawezi kuulizwa kwa nini umefanya hivi, na hii sio dhulma, wallahi ni haki kabisa ikiwa utachunguza. Mtu amekadiriwa kuingia katika moto wa jahannam, basi bihikmatillah, hii ni hikima ya Allah subhanahu wa ta'ala albaligha, hikima ambayo sisi hatuwezi kuidiriki kwa akili zetu, tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sisi cha msingi ni kufanya taa. Allah ametufahamisha Uislamu, falilahi alhamdu, tushike hapo hapo, tusitoke.
Nyakati za sala falilahi alhamdu zinafahamika. Usikubali ukawa bize kwenye darul kufuru, mji huu si wa Kiislamu, mpaka unaacha.